Kwetu sisi viongozi sasa, habari ya kushirikiana ni jambo ambalo ni la lazima. Na hili naomba niliseme hadharani. Ukiona mkuu wa wilaya hataki kushirikiana na mbunge, hataki kushirikiana na chama chake, hataki kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri, huyo atakuwa aliteuliwa tu. Sasa faili ilifika kwa Mheshimiwa Rais, lakini dosari anazo. Sasa hatua kwa hatua inawezekana tutafika mahali, ipo siku Mungu atafika mahali atasema huyu hatoshi. Mimi kama kiongozi wa serikali pamoja na watendaji wote wa serikali, kwa maana ya mkurugenzi na timu yake, naomba niseme sisi tumejipanga kutoa ushirikiano mkubwa kwa vyombo vyote nilivyovisema, chama tawala, lakini hata viongozi wengine wa vyama vya upinzani kama wapo, sisi tutawatendea haki. Tuko hapa tunaongoza watu wote, lakini wawakilishi wa wananchi, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani, sisi tunasema tuko hapa kutoa ushirikiano wa kutosha kwenu ili kazi zenu za uwakilishi zitekelezwe vizuri, lakini vile vile kwa namna moja ama nyingine tuwatendee haki wananchi. Sasa kama sisi, mimi ndio msemaji mkuu wa serikali hapa, nikishasema kwamba tuko tayari kutoa ushirikiano, basi waombe na nyinyi muwe tayari kutoa ushirikiano kwetu. Shilingi na pande mbili, ina sura ya kwanza, ina sura ya pili. Na kwenye jambo hili naomba tutendeane haki. Tukijenga haki kwenye jambo hili kwamba tunahitaji umoja, tunahitaji ushirikiano, tutakwenda vizuri. Tutaendelea kuwathamini sana viongozi wetu wa madhehebu ya dini. Mmetuvusha maeneo mengi. Tulipotaka kuliombea taifa mlikuja mkaliombea taifa. Tulipokuwa na matatizo mbalimbali mlikuja. Hata korona ilipoleta athari kubwa tulishirikiana nanyi mkatuombea, mkaliombea taifa. Lakini hata chanjo mnajitahidi sana viongozi wangu wa madhehebu ya dini kwenye maeneo yenu, mnajitahidi sana kuhakikisha kwamba mnawashawishi waumini wenu. Sisi tutaendelea kuwathamini, tunawaheshimu na tunaomba baraka zenu zije kwetu sisi kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu za maendeleo. Ndio nasema hivyo. Yaani wewe hata kwenye msiba lazima upate kiti high table. Msiba sio wa kwako. Kwenye harusi sio yako, unataka upate high table kiti. Ni shida. Sasa ukishakosa vyeo, ukikosa cheo hicho utapata tabu, kwa sababu utashindwa hata kwenda kwenye, ukiitwa mahali unashindwa, ukiingia pale utakaa wapi? Niwaombe sana turidhike. Nafasi hizi tulizonazo za uongozi ni nafasi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, lakini zina muda. Tutaondoka, tutaziacha. Walikuwepo, walitoka kwenye nafasi, lakini kwa sasa, kwa sababu wengine walikuwa wanaheshima kwa wananchi, wanaheshima kwa watu, bado wanaendelea kuthaminiwa. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi kubadilika. Ndio maana hata siku zingine gari ya serikali wanaacha natembea kwa mguu. Sasa hiyo gari sio yangu. Kuna siku utaiacha. Na wakati mwingine hata mkiniita mahali, mimi ni wa kwanza nakuja mapema. Hii habari ya ugeni rasmi, habari nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mtu mwingine akipewa hata kacheo kadogo tu, hata kaubishawishi tu, unajua huyu mtu yupo kila eneo.
Yaani isifike mahali yani umefika tu kwenye hadhara ya watu, watu lazima wasimame kwamba kafika mahali. Hivi ukifika umeingia tu umekaa pembeni, tena usubiri watu waje waseme mzee kuna kiti chako pale. Wewe bwana wanaenda naye mahali ni waziri, lakini wanaenda naye maeneo mengine, unakuta amekaa mpaka watu tumehudhuria naye maeneo, tunaenda naye Shinyanga wapi, kwenye shughuli labda za watu, kuna misiba au nini, mpaka watu waje wamwambie mzee, kiti chako kiko pale mbele. Huo ndio uongozi. Yaani kuna mtu mwingine sasa ana nafasi ya uongozi, anafika mahali yaani hakai, sasa anaendelea kusimama tu ili mtu amuone kwamba yeye yupo. Huo ni ushamba.